Fika kwao wamekutana na changamoto. Airport wamesimama kwa masaa 4. I don't know kama check out zinachukuaga muda mrefu hivi, lakini no. Masaa 4 ni uongo, ni mengi sana. Inaweza ikachukua almost lisali moja ku check out, lakini
Kwa msafara wa watu 50 sijui.
masaa 4 hapana. Ni mind game ndo zimeanza, Ray.
Well, ni ngumu kusema nini kimetokea, lakini kuna namna it feels like Young Africans wamekumbushwa kwamba wanacheza hii michuano wakiwa bara la Afrika, lakini pia wanacheza kwenye nchi ambao wao ni wageni,
Na mmekuja Uarabuni.
yani Uarabuni. Na sio mara ya kwanza Young Africans kufanyiwa hivi. Tunakumbuka walienda Nigeria, walikaa masaa 6, hatuchezi hatuchezi, naikumbuka hiyo, lakini wakacheza.
Walikaa masaa 6. Ile airport masaa 6 alafu na uwanjani tena.
Alafu na uwanjani, kwa sababu ile hatuchezi ilikuwa uwanjani ile.
Yani sasa ndio ile mechi ilikuwa ni ile ile, wameanza airport wakaja pia kwenye mechi, lakini pia timu ya taifa ya Nigeria siku si nyingi tu hapo
Ilienda wapi? Algeria pia.
watu wameenda wamenasa,
Masaa 10 na ngapi? 12 zaidi.
wamekalishwa airport kiasi kwamba wakaususa mchezo.
Zisa picha zao zisambaa, wamelala ovyo ovyo, huyo kalala chini, huyo begi kafanya hivi yani.
Ya wamelala hapo.
Hii ndo Afrika,
Na hapo mnakatazwa kutoka, yani sehemu mlowekwa ni hapo hapo.
hii ndo Afrika, na ndio maana kila mtu ukimwangalia kwenye michuano hii ya Afrika huwa anajidai na rekodi yake akiwa nyumbani. Yaani kila mtu anasema zile pointi 9 regardless, yani iwe ndani ama nje ya uwanja nitahakikisha nazipata. Algiers ni kama wanawakumbusha Young Africans kwamba nyie mlitakiwa mkusanye alama 3 nyumbani kwenu kwa njia yoyote ile, japokuwa sihalalishi hichi kitu ambacho kinatokea, lakini hii ndo Afrika na minimum tunazungumza kila siku Justa ni point 9 au 10 ili iweze kwenda katika hatua inayofuata. Sasa Algiers inaonekana wao wapo kimkakati zaidi kuhakikisha wanawafanya Young Africans wanakuwa uncomfortable as possible, yani kuwafanya wajisikie kweli tupo ugenini, waingiwe ubaridi, wawe na wasiwasi. Okay, wewe kama mchezaji umekaa labda tuseme airport masaa 4, lazima unasema je, uwanjani itakuwaje? Yani lazima uwe na maswali mengi kichwani kwako, na hii inaweza kukufanya ushindwe kuperform. Kwa hiyo nafikiri Young Africans wanatakiwa ku calm down, wajikumbushe pia na wao kwamba ni moja kati ya timu ambayo ilienda kwenye nchi za Kiarabu ilishinda mechi 2. Kumbuka kuna mechi moja aliubonda sana Shua Boy ile Monastiri dhidi ya Monastiri wanashinda 1-0, nafikiri Stefan Aziz Ki.
Monastiri.
Young Africa ya washaenda katika nchi za huko wakafanyiwa hivyo vitu, lakini still wakaenda kushinda.
Wanaingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Kwa hiyo baada ya kukumbushwa kwamba nyie mko ugenini, hii ni Afrika, mlitakiwa mkusanye alama nyumbani, nao wanatakiwa wajikumbushe kwamba sisi tushai kwenda kwenye nchi za Kiarabu na tukapata matokeo, na sio mchezo mmoja, michezo miwili. Ilichobakia ni dakika 90 peke yake, na naamini wana quality ya kuibeat MC Alger, of course.
Okay. Hapo kwenye quality ya kuibeat MC Alger hapo. So far rekodi yao kwenye mechi ambazo wamecheza mechi 5, mechi 6 za mwisho actually. Wamefunga mechi moja. Michezo 4 wametoa sare na mchezo mmoja wamepoteza. Kocha kama kocha yeye mwenyewe ukimsikia anakuambia The Young Africans ni wakubwa.
Na alisema pia anawajua kwa sababu kama inatukumbusha pia misimu miwili nyuma kwenye mechi ya MC Alger, si ndio? UMC Alger ambao Young Africans, yes, ambao walicheza finali na waliibuka pia na ushindi wa goli 1-0.
USM Alger.
Djigui Diarra pia alifanikiwa kuweza kusave pia mkwaju wa penalty. Kocha wao Patrice alikuwa ni sehemu ya wale walioteuliwa na